Luka sura ya 18. Luka 18 nitaanza mstari wa 9. Akaambia mfano watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Kwa kumbe hata watoza ushuru huwa wanasali. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake. Hawakusema. Hawakusema moyoni. Kwa hiyo unaweza ukafikiri Mungu anasikia ukisema, Mungu anasikiaga ndani. Huyo akasali moyoni akasema, Mungu nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wazalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, kutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini huyu mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakusubutu hata kuinua macho yake mbinguni, wala anasema bali alijipigapiga kifua akisema, Mungu niwie radhi, mimi ni mwenye dhambi. Tofauti ya hawa watu watatu, mwingine kiburi kiliongea, mwingine unyenyekevu uliongea. Kwa sababu huyu alikubali hali aliyokuwa nayo. Huyu alitaka mshawishi Mungu kwa hali aliyo nayo. Niwaambie siku zote mwanangu, hata kama ukafanya vitu kiasi gani, baki chini, Mungu abaki kuinuliwa. Yaani hiyo ndio siri ya kufanikiwa, kwa sababu hauna chochote. Mimi hapa, mimi baba yenu hivi, nina tukorokoro twingi twa mbinguni, lakini huwa naogopa kwa sababu hata sijawahi kagharamia hata kamoja. Hata nilivyo hivi sijawahi jitahidi wala sijawahi nitengeneza, nimejikuta tu niko hivi. Mungu akiamua kwa siku moja nisiwe hivi, inawezekana. Dakika hii. Kwa maana hata huwa wakati mwingine sisikii kabisa kwamba eti kuna mtu naweza nikamsahau. No. Kwa nini no? Kwa sababu najua sijawa hivi kwa jitihada zangu. Nimewaambia damu ya Yesu haipo kukulinda na shetani, ipo kukulinda na Mungu. Isingekuwepo damu ya Yesu tungekuwa tunakula kichapo kila siku. Umesema uongo, adhabu. Naacha kuongea. Umetukanana tuna saizi unaweza ukakosea mpaka kutubu kakataa, hata tukikukemea unakasirika, bado damu ya Yesu inakulinda. Mungu angepiga hii dunia, damu ya Yesu inamzuia Mungu kuipiga hii dunia. Usije ukafikiri kuna utofauti wa dunia tuliopo, utofauti kizazi tulichopo kimefunikwa na damu ya Yesu. Ndio maana kila mtu wokovu unawezekana. Kwani kizazi hiki kiko tofauti na Sodoma na Gomora? Kuna mtu mmoja akasema kipindi hiki hata kama Yesu atakuja kuchukua kanisa, yani kuchukua kanisa la kulichukua atakosa, mpinga Kristo mwenyewe akija kulipinga kanisa la kulipinga mwenyewe na atakosa. Shetani amejipanga, nenda kupinga kanisa. Unapinga nini? Kanisa manake mwe mnapingana. Unakuta kanisa unalinyanyua tu, twende huku linaenda. Sasa kuna kupinga kwamba Yesu akija atakosa. Wakupinga na yeye atasema sasa napinga nini? Mbona vyote vya kwetu hivi? Na mpinga Kristo anapokuja anakuja kupinga sisi. Sisi tunaeleweka vizuri. Sisi tunaelewana vizuri. Kwa hiyo tunza kinywa chako. Nafunga mara tatu, nafanya hivi na hivi, nafanya hivi. Hata uwezo wa kufunga usingeweza wewe, ni Mungu amekupa huo uwezo. Natoa fungu la 10, hata uwezo wa kutoa fungu la 10 usingeweza, kuna mtu amekupa huo uwezo. Unapotoa fungu la 10, msifu yeye aliyekupa huo uwezo. Unapofanya hivi, yeye ndio anayefanya. Ukishamwachia nafasi yake yeye, ajinafsi yeye, nakwambia hata ungesema mara ngapi haitakuletea madhara. Sema kwa nafsi yako. Sababu moja ambayo Yesu alielewana na baba yake wa mbinguni wala hawakukusana ni kwa sababu Yesu kila kitu alikuwa amemwachia baba yake.
Biblia nasema alijitoa yeye mwenyewe akajifanya mtumwa. Ukianza kusema ni kwa sababu naomba sana ndio maana Mungu anafanya hivi, ni kwa sababu ndio kuomba kunatusaidia tuwe watu fulani, lakini hata huko kuomba anayetusaidia tuombe ni yeye mwenyewe. Unaona? Kwa sababu huko nyuma kwani tulikuwa tunajua kuomba? Wangapi tulikuwa tunasinzia hivi tikiti? Si ndio tulikotoka huko? Wakisema anza kuomba unakuta umeazima. Watu wanaomba, ukiona wengine wamezamu. Wewe angalia hii. Aliyekufanya wewe paka saizi unaweza ukalikata saa moja, huyo Noa kumrudishia utukufu kwamba Bwana uliona siwezi nikapenya mpaka nianze kuomba. Kwa gia ya kwanza ukanijalia nianze kuomba. Sasa nina uwezo wa kufunga, sio kwa ajili yangu, ni wewe umenipa uwezo ili kwa njia ya maombi niweze kutengeneza hiki, ili kwa njia ya maombi niweze kutengeneza hiki. Hiyo utukufu uchukue mwenyewe. Sasa ukifikaga mahali hapo hona cha kujisifia. Ndio maana Mungu akiona unajisifu sifu, kuna wakati anakuacha, nenda mwenyewe. Wewe ambia mwenzako, kuna kipindi niliwahi panda madhabahuni mimi mwenyewe. Madhabahu ilikuwa ndefu. Dakika 15 mate mdomoni hayapo. Pale ndo nilikoma. Nikamwambia Mungu saizi ndio maana hata nikija hapa sianzi kuongea mpaka nipate confirmation kwamba ndo chenyewe hiki. Wewe hivi unaona naongea hivi? Ni kwa sababu nimeconnect nao. Ndio maana vinatiririka hivyo. Unaona kinakuja hiki vinatiririka. Sasa nikwambie, ningetoka na jidaidai huko, nimekuja tu na nani. Ndio maana kuna mtu mmoja akasema baba ananitungia somo, nikasema wewe hivi unajua ninavyokaliwa huko mimi, nikija na somo hapa nikataja kichwa, limepita kwenye mikono ya Yesu, limeonekana linafaa kwa wakati huo, ndio maana nakuja kulileta kama lilivyo. Kama lilivyo. Kama sio lenyewe, kuna masomo mengine naweza nikawa nalo, alafu nikaambia usifundishe, atafundisha mtu fulani. Na nikimpa namba nalo paka namuelewa, kwa sababu anayefanya sio apostle, yupo Mungu kwenye hii madhabahu anayefanya. Kwa sinaga namna. Yaani kwamba hata wewe mwenyewe ukisema Mungu mimi kwa sababu ninaomba, ulikuwa unajua kuomba wewe? Hakuna. Mungu mimi natoa zaka, ulikuwa unajua hata wanavyotoa zaka? Mungu mimi nahudhuria ibada, ulikuwa unajua hata wanavyohudhuria ibada? Kama vyote hivi amefanya Yesu ni kwa lengo moja tu. Ndio maana ukiona Yesu anatufanya hivi, akiona kutembea kwa miguu hatuwezi kwa sababu tunakoenda kuna miba, anatuvalisha viatu vya nini? Vya chuma, ili tutakapokanyaga ile miba ishindwe kutuchoma. Usije ukasema kwa sababu natembea vizuri, mwanangu, kuna kiatu umevalishwa ambacho kikanyaga miba, miba inatitia, wewe unaendelea kupita. Kwa lazima yote katika yote, kiburi kisiongee ndani yako, acha unyenyekevu ongee ndani yako. Yaani hakuna namna. Umeomba muda mwingi, kuna wakati unashindwaga kuomba hata dakika 2. Kuna wakati unajitutumua katika da, katika da, katika baba. Lakini unakuta ghafla kuna siku nyingine ni mtiririko, linaisha linakuja lingine, linaisha linakuja lingine. Mwanangu, yupo anayechochea hiyo mashine ndani, sio bure. Sio bure. Yupo moja anachochea, ana switch huko ndani. Akiswitch huko ndani unajisikia ta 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 ta, unakuta mtiririko, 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 unaomba kama mtiririko, unaomba. Huwezi ukajisifu. Huyo Farisayo alipojisifu, Yesu alimshusha makisi akampa mtoza ushuru, kwa sababu mtoza ushuru alisema, hapa nilipo ukitaka kunitoa unaweza kunitoa wewe, kujitoa mwenyewe siwezi, mimi ni mwenye dhambi. Kama una mpango wa kunitibu njoo unitibu. Sasa huwa kiburi kikiongea kinajua kujitukuza. Mimi ndio maana nakwambia tukiondoa damu ya Yesu kwenye anga, hey, Mungu wanangu, Mungu ana hasira. Hivi watu kuna watu wanasema Mungu wa zamani na wa saizi ni kama yule wa zamani alikuwa mwanajeshi, wa saizi ni polisi.
Alisema Mgogo, asema polisi akitaka kukamata yeye anawinda mhalifu huyu mmoja. Anatafuta mhalifu, kama hajampata anatuma mpelelezi. Nenda katutafutie mpelelezi. Ho. Wakija wanajeshi, piga boda yote. Wanapiga boda yote bila kujalisha wewe ni mhalifu sio mhalifu, wao wanapiga wote, wanapiga wote. Sasa usije ukafikiri yule Mungu amebadilika, bado yupo kwenye kiti chake cha enzi. Ila kila anapotaka pige, anaiona damu ya Yesu imeatamia dunia. Kila anapotaka pige, anaiona. Sasa utapiga wapi? Damu ya Yesu ilishamwagika, na Yesu alisema imekwisha. Maana yake tayari nimeshalipa gharama. Akija malaika aliyepiga Misri anataka apige mashoga, anajikuta hata mashoga damu ya Yesu imewalinda. Abiudi aliimba wimbo mmoja akasema, ningekuwa Mungu penda msipende mungeacha dhambi. We Abiudi aliwahi shindwa kamanda. Zamani ilikuwa ukikosea mmoja anapigwa baba, anapigwa mke, wanapigwa watoto, anakuja kupigwa mpaka ng'ombe kama umefuga na zenyewe zinapigwa, mbuzi zinapigwa, mbwa zinapigwa, na nyumba yako inachoma moto. Ndo kamanda yule. Kuna kijamaa kimetoka kuzini huko na mwanamke mpagani, alafu kinamshikilia kinaenda kwenye kambi. We! Kuna mtoto wa Haruni mmoja akamfyeka. Mungu akasema, Musa, huyo mtoto wa Haruni huyo mpe cheo. Huyo mtoto wa Haruni huyo ameituliza hasira yangu. Nilitaka nifyeke mkutano wote. Wewe unacheza na Mungu. Akani ameiba dhahabu, halafu amenunia wote. Aliyeiba ni huyu mmoja, halafu aliyekosa ni mtu mmoja. Kesho anaenda vitani. Wameenda vitani, Mungu amewanunia wote, ila aliyekosea ni mmoja. Sasa usije ukafikiri hayo kwenye hiki kizazi, kunafikiri ni tofauti na Sodoma na Gomora. Hakuna tofauti, ndo wale wale. Ushoga ndo ule ule Sodoma na Gomora, nini ndo ile ile, ushirikina ndo vile vile, watu wanauana, lakini bado hata jambazi anayekuja kukuibia analindwa na damu ya Yesu. Ndio maana wengine kule kule wanakoiba wanakutana na Yesu, anawaokoa, akishawaokoa anawasafisha. Alikuwa mwizi leo, kesho nashangaa anahubiri Injili. Wanaanza kushangaa, hivi nini kimetokea? Ndivyo na wewe ulivyokuwa. Isingekuwa ni damu ya Yesu ungeshakufa, kwa sababu Mungu ana hasira na dhambi kuliko shetani. Kuliko shetani. Ndio maana usije ukajisifia kwamba Mungu ananipenda kwa sababu hii. Siku zote be on the ground, mwambie wewe heshima na utukufu ni za kwako. Ulichinjwa kabla ya kuweka misingi ya dunia hii. Wewe ndio uimara wangu, wewe ndio nguvu zangu, wewe ndio sifa zangu, wewe ni asubuhi yangu, wewe ni mchana yangu, wewe ni jioni yangu. Nikilala unanitumia malaika waje wanilinde. Nina sifa gani mimi? Wengine wanalindwa na mbwa, wengine wanalindwa na mabodyguard. Kila ninapotembea malaika wananizunguka. Wachawi wanaponiona hawanioni peke yangu, wanaona na wengine wananizunguka. Sina pesa lakini nalindwa na malaika. Sina makampuni lakini nalindwa na malaika. Wengine wana makampuni wanalindwa na matunguli na majini. Mimi nalindwa na mbingu. Yesu mbele yangu, Yesu kulia kwangu, Yesu kushoto kwangu, Yesu nyuma yangu, Yesu juu yangu, tumaini la wokovu wangu.